Fungua Biblia yako katika kitabu cha Isaya. Isaya 9 mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki.
It's for us. It's not for anybody. It's for us. It's not for others. It's for us. It's for you. Hallelujah. It's for you. Hallelujah. Sio kwa ajili ya watu wengine. Sio kwa ajili ya watu fulani fulani. It's for us. Amen. That is our message. Hiyo ndio message yetu. Na hicho ndio kichwa cha habari yetu. Hallelujah. Ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya mtu mwingine. It's for you. Kwa hiyo hajui Kiswahili, Kiingereza, jamani, si ushaelewa? It's for you. Wale wanaonitazama mtandaoni, it's for you.
Amen.
Tazama, ni kwa ajili yako, kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
Hallelujah. Habari hizi tulizosoma zilitabiriwa miaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Isaya anatabiri juu ya ukombozi utakaokuja, ambaye siku moja atawaongoza watu, atatawala mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Atawaongoza watu katika haki. Mtu huyo si mwingine tena ni Masihi wa Mungu. Mtu huyo si mwingine tena ni Yesu Kristo. Alipokuwa akitabiri habari hizi, walikuwa bado wako gizani. Wakati Isaya anaendelea kutabiri habari hizi, walikuwa bado wako gizani. Kipindi hicho, kwa habari za ukombozi au taifa teule, lilikuwa ni moja tu. Lilikuwa ni taifa moja tu ndilo lililotambuliwa kama watu waliomjua Mungu, kama hao ni wana wa Mungu. Lakini Isaya anatabiri ya kwamba atazaliwa mkombozi ambaye atakuja kulikomboa taifa, atakuja kuukomboa ulimwengu. Habari zimetukia, anasema it's for you.
Amen.
Sio wewe tu sasa, ni kwa ajili yetu.
Ndio. Yeah, amen.
Ni kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Amen.
Ni kwa ajili yetu ameacha enzi mbinguni, amezaliwa.
Amen.
Yesu amezaliwa.
Amen.
Habari za kuzaliwa mtoto, kila mtu ni shahidi. Mtoto anapokuja ndani ya nyumba ni furaha na vifijo, si ndio?
Sana.
Hata kama hampigi vigelegele, moyoni furaha hutokeza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za kupokea mtoto sio habari za kawaida.
Yes.
Ni habari za kuleta changamko la moyo. Ni habari ya kuleta furaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mwenyewe pamoja na kwamba baba aliondoka, lakini tulipokuwa tunampokea mtoto tulipata changamko la moyo.
Well, Amen.
Tukasema Yesu ametufariji, ametufuta machozi kwa kutuletea mtoto peculiar.
Hallelujah.
Haleluya. Vivyo hivyo na wewe unapopokea mtoto ni furaha na shangwe. Leo amezaliwa. It's for you. It's not for others. It's not for someone. Sio kwa ajili ya matajiri tu, sio kwa ajili ya wenye uwezo tu, ni kwa ajili yetu. Mwanaume amezaliwa. It's for you. Hata wewe unayefuatilia mtandaoni, it's for you. Hallelujah. Kumbe ni kwa ajili yetu, sio kwa Ajili ya watu fulani tu, mataifa mbalimbali, ni kwa ajili yetu. Haleluya. Lengo la kuzaliwa Yesu ilikuwa ni kwa ajili yetu. Kwa nini? Kwa sababu mwanzoni taifa la Mungu lilikuwa ni Israeli tu, taifa teule, lakini sasa Bwana ameliongeza taifa. Kabla ya hapo walikuwa ni watu, watakatifu walikuwa ni watu, lakini leo hii neno la Mungu linaniambia ninapendezwa na watakatifu walioko duniani. Kumbe hata utakatifu umeletwa kwetu kwa sababu mwanaume amezaliwa. Wako watakatifu duniani. Mungu analitazama hilo, anasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Before walikuwa ni Israeli tu, before walikuwa ni taifa fulani tu, lakini sasa hata wewe ukaipata neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaongea na mchungaji mmoja bishop, akasema nikiwa pale barabarani nikakutana na watu wamesheheni kreti za bia, wanaondoka msafara, wanaenda kushangilia na kusherehekea kwao, wamesheheni bia, wengine wamesheheni mambo yao, wanafanya starehe zisizompendeza Mungu. Maana wewe unatambuliwa na Mungu, anasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Wewe ni mmoja wapo au umepanga plani mbalimbali za kumkasirisha Yesu? Acha hiyo, furahi pamoja na Yesu ndani yako, furahi pamoja na Mungu, furaha yako ikathibitika mbele za Bwana kwa kumshangilia, kukaa na familia, kukaa na watu friends, lakini for a good one. Usikae kwa ajili ya mambo mabaya, usikae kwa ajili ya kusengenya. Sio wakati wa kusengenya, sio wakati wa kusengenya. Unapopokea mtoto, tension yote inakuwa kwa mtoto. Sio wakati wa kukaa barazani na kusengenya, sio wakati wa kukaa na kuongea mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanazaliwa, watoto wanazaliwa, na Yesu anapozaliwa, watoto wanapozaliwa tunaambiwa hivi, umepata mtoto gani? Najua wengine walinipigia wakasema, mama, umepata mtoto gani? Nikaambia nimepata baby girl, yani mtoto wa kike. Lakini wengine wakasema, mheshimiwa kiongozi wetu dokta akasema nimepata watoto matwins, akasema nina baby girl na baby boy, si ndio? Akasema nina mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni zaidi ya mtoto, amekuja na package kubwa ndani yake. Haleluya. Nataka ujue hili ya kwamba Yesu ni zaidi ya mtoto. Ndio maana wanasema amepata mtoto mwanamume, sio mtoto wa kike au wa kiume, mtoto mwanamume. Mtoto mwanamume ni mtoto mwenye mamlaka, ni mtoto ambaye alikuwepo, sio anazaliwa kwa kwanza sasa. Yeye anayo mamlaka. Inatuonyesha yeye alikuwa na ushirika na baba yake bado. Kwa hiyo ni mtoto mwanamume, ya kwamba is a giant person, is a man, sio mwanaume tu, sio mtoto wa kiume tu, is a man of authority has come today. Hallelujah. Watu wa kwanza kupata habari hizi njema ni wachungaji wa kondoo, wachungaji kule kondeni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiri ni wachungaji wa madhabahu. Walioleta habari, waliopata habari watu wa kwanza ni wachungaji makondeni. Haleluya. Hawa wachungaji wa kondeni sio wachungaji wa madhabahuni, ni wachunga kondoo. Wachungaji si mchungaji jamani, tunamwona kama ni mtu aliyedharaulika, eh? Ni mtu ambaye wa chini, unamwona hafai, lakini ndiye akawa wa kwanza kuzipokea habari hizi za Yesu. Na wao mamajusi wakaenda, sio wanawake. Watu wanafikiria kwamba ni wanawake walienda kupeleka manemane na uvumba. No, ni mamajusi, sio wanawake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wake. Yaani hawa watu walikwenda kupeleka, wanaitwa mamajusi. Bwana Yesu asifiwe. Na wachungaji wa kondeni walipopata hizi habari, maisha yao yalibadilika. Nimewaambia kwamba Yesu sio mtu wa kawaida. Yesu anakuja na package ya kipekee, amekuja na package ya kipekee. Baada ya Yesu kujua hizi habari, watu wale walikuwa ni wa hali ya chini, lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kupokea hii package, walipata package mpya, maisha yao yakabadilika. Wamekuwa watu maarufu, si ndio? Mpaka leo mimi na wewe tunawasoma ya kwamba wachungaji wa kondeni na mamajusi, Bwana asifiwe, wamekuwa ni watu maarufu. Unapokutana na Yesu, maisha yako yanabadilika, unakuwa sio mtu wa kawaida, maana kuzaliwa kwake sio kwa kawaida. Kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa ajabu. Kuzaliwa kwake ni kwa kimungu Mungu. Amezaliwa, amekuja na package ya kimungu. Ndio maana hawa watu mpaka leo tunawasoma, wamekuwa ni watu maarufu. Mchunga kondoo atakuwa maarufu mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka haya, tunao Wamasai. Wamasai wapo wanachunga ng'ombe kule, lakini ukitaka kuwa maarufu kapate kwanza dhahabu kama Laiza. Kachimbe mawe kama Laiza, utakuwa maarufu, si ndio? Siku ya za leo nani asiyemjua Laiza? Kila mtu anamjua Laiza, hata kama sio Laiza mwingine. Ukisema tu Laiza, watu wanajua ni yule aliyekuwa amechimba mawe kule amepata zile dhahabu. Kwa nini? Amekuwa maarufu. Lakini nataka nikwambie, Yesu akikuja kwako unakuwa maarufu. Ukimpa Yesu maisha, akiingia kwako anakuwa wewe unakuwa sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yao yakabadilika. Hawakuita tena wachunga kondoo, waliitwa wachungaji wa kondeni. Haleluya! Walifahamika mataifa, dunia ilisimama ili wasikilize nini kimetokea, ili tusome habari zao. Serikali zimestopisha mambo ili tuje tusome habari za hawa wachungaji wa kondeni. Wamekutana na mwanaume Yesu, amezaliwa, amebadilisha historia yao. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe leo ukiamua kumpa Yesu maisha, historia yako itabadilika, haitakuwa kama ilivyokuwa. Yawezekana umeambiwa majina mengi, ukimpa Yesu akiingia ndani mwako anafuta majina yote, unakuwa mtakatifu aliyeko duniani, ndiye ninaopendezwa naye. Haleluya!
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapendeza Yesu akizaliwa kwako leo.
Sana.
Ndio maana nimekuuliza kwa swali ya kwamba Yesu leo wewe unamuona kama nani? Nataka Yesu azaliwe moyoni mwako, afanye upya maisha yako, atengeneze vile vilikuwa vinayumba viweze kukaa sawa na kunyosha laini.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Maana yeye anapokuja historia hubadilika. Wewe unaisikia mtandaoni, yawezekana yako mengi yamekukatisha tamaa. Nataka nikwambie siku ya leo, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Azaliwe moyoni mwako, nawe utabadili historia ya maisha. Hautakuwa mzinzi tena, hautakuwa jambazi tena, hautakuwa mtu wa ovyo ovyo, bali utaitwa mtakatifu aliyeko duniani, ndiye ninayependezwa naye. Haleluya! Wewe ni zaidi ya washindi.
Now.
Wakafanywa kuwa maarufu. Hao watu walikuwa ni zaidi ya washindi. Nataka nikwambie wewe ni zaidi ya washindi. Haleluya!
Amen.
Hii package ina utajiri ndani yake. Hii package ina utajiri ndani yake. Package ya kujio wa Yesu, package ya kuzaliwa huyu mwanaume ina package ndani yake. Ukimpokea Yesu unapata package hii. Bwana Yesu asifiwe. Pointi hivi nasema, Mamajusi kwa kulitambua hilo kuwa Yesu ndani yake kuna utajiri, wakaleta dhahabu, uvumba, manemane ili kujitapu na Na wale wachungaji wa kondeni, tunasoma habari zinatuambia ya kwamba walipolitambua ya kwamba huyu Yesu utajiri uko ndani yake, wakajitapa, wakajiungamanisha. Yaani wakachukua sadaka, wakachukua dhahabu, wakachukua manemane, wakachukua uvumba haraka sana, wakakimbia kwenda kumwona Yesu na kujiambatanisha kwao.
Amen.
Wakajishikamanisha kwake, ya kwamba tunajua ndani yako uko utajiri, tunajua ndani yako iko hazina, tunajiambatanisha na dhahabu hizi, maana kwa kuleta hizi utaleta mara zaidi kwetu.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.